Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Tuombe. E Bwana Mungu wetu, mwingi wa rehema na mpaji wa yote, tunaiweka roho ya mtumishi wako John Pombe Magufuli mikononi mwako. Tunayo matumaini ya kweli kwamba atafufuliwa na Kristo Bwana wetu siku ya mwisho, kama wote wanaokufa katika Kristo. Tunakushukuru kwa ajili ya mema yote uliyomjalia mtumishi wako huyu. Mema yote hayo yawe kwetu ishara ya wema wako na ushirika bora wa watakatifu katika Kristo. E Mungu Baba Mwenyezi, kupitia utumishi wa John Pombe Magufuli umetufundisha kujitoa na kujitolea kwa ajili ya wengi. Umetufundisha kushinda ubinafsi, kushinda hofu na mashaka katika maisha. Umetufundisha kujiamini na kuchapa kazi ili tuweze kufanikiwa na kumudu maisha yetu. Basi tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu, usikilize kilio na maombi yetu sisi wanao. Mfungulie mtumishi wako Magufuli mlango wa paradiso, afurahi pamoja na watakatifu wako. Bwana, ni nani atakayeingia katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu atendaye kwa uaminifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenzake mabaya. Ni kweli Magufuli alidhihirisha kukucha wewe, na wala hakuona aibu kukiri wema na ukuu wako mbele ya watu. Alituasa Watanzania wote tuishi kwa kukutegemea wewe Mungu na muumba wetu. Na kwa unyenyekevu mkubwa aliomba tumwombee. Alichukia kuonea na kuonewa, alichukia kudhulumu na kudhulumiwa. Aliipenda Tanzania na akawapenda na watu wake. Kwa hayo mengi tuliyoona anafanya kwa ajili yetu na kwa utukufu wa jina lako, tunakuomba umpokee apumzike mbinguni. Bariki familia yake ili ibaki na utulivu na amani wa moyo. Wajalie yote wanayohitaji kama wanadamu, na daima wakutumikie wewe uliyemuumba na baba yetu. Sisi tuliobaki tunakuomba tuendelee kushikamana chini ya rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan, ili nchi yetu iendelee kustawi na kuimarika. Mjalie afya njema rais wetu, mjalie hekima na ustahimilifu nyakati zote za utumishi wake, ili yaliyopangwa na yale atakayopanga yafanyike kwa sifa na utukufu wa jina lako. Mpe nguvu na umlinde, atuongoze vyema, unayeishi na kutawala daima na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante. Na sasa nimuombe Sheikh Hassan Musa Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, atuongoze kwa dua kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Tunaomba ziwe dakika 2.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, chini ya Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Al-Allama As-Samaha Al-Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri. Dua maalum. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunakushukuru Mola wetu uliyetukuka. Ni wewe uliyetufundisha kupitia kitabu chako kitakatifu Qur'ani pale uliposema wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mola wetu ulitufundisha kwamba Utatukabili kwa kutupa mitihani mbalimbali. Miongoni mwa mitihani hiyo ni vifo, na ukatuelekeza ikitokea kumepatikana mmoja wa mitihani hiyo, kama hivi tulivyopatwa na kifo cha rais wetu mpendwa, Rais John Pombe Joseph Magufuli, ulituasa tuwabashirie wale wenye subira, na ukatuelekeza wenye subira ni watu gani? Ni wale wakipatwa na matatizo na wakipatwa na misiba husema sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ni marejeo yetu. Mola wetu uliyetukuka, umetufundisha kupitia Qur'ani ukasema, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila kitu chenye kupumua kitakufa. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakazia akasema, yatosha kabisa kifo kuwa mawaidha. Leo Watanzania tumewaidhika, tumeendelea kuwaidhika kwa kuona sifa yako na utukufu wako. Mwenyezi Mungu, uliipenda Tanzania hata pale tulipokuomba utupe rais bora, rais mchapakazi, rais mwenye maadili, rais ambaye hakubali rushwa wala ufisadi. Uliitika dua zetu Mola wetu na ukatupa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Tunakushukuru Mola wetu kwa sababu Rais John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni zawadi kwetu kwa Tanzania, na yeye alijitambua kwamba ni zawadi, ndipo akafanya kazi usiku na mchana bila kulala kuhakikisha anawatumikia Watanzania. Mwenyezi Mungu Mola wetu, Rais John Pombe Joseph Magufuli alikutambua wewe Mungu, alikuheshimu, alikupenda, alikutaja, alikusifu, alikuinua, alikutumainia, alikutegemea mahala popote, hakukuacha nyuma kila wakati na kila saa. Mola wetu, Rais Magufuli kwa mengi aliyoyafanya katika nchi hii, Mwenyezi Mungu amebakiza alama kubwa katika nchi yetu, na siku zote atabaki kwenye nyoyo za maisha yetu, nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba rais wetu, Rais John Pombe Joseph Magufuli abakie akiandikwa jina lake kwa maandishi ya dhahabu katika nyoyo za Watanzania. Mola wetu uliyetukuka, wewe ndio uliomfanya Rais Magufuli kufanya yote hayo mema, na wewe Mwenyezi Mungu akayatenda bila khiana, basi mpe yale ambayo wewe unayaridhia. Mwenyezi Mungu mtukufu, tunamuombea familia ya marehemu akiwemo Mama Janet Magufuli, watoto wake na familia nzima kwa ujumla. Tunamuombea rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, katika kipindi chote hichi ambacho anapita kwenye mtikisiko huu wa nchi kuingia kwenye mtihani kama huu. Mungu endelea kumpa utulivu, mpe afya njema, muwezeshe kutekeleza yale yote ambayo aliyaasisi Rais Magufuli. Muwezeshe na umjalie waziri mkuu, mawaziri wote, wakuu wote wa mikoa, hususan mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza pia ambaye amekuwa na jukumu kubwa hili la kusimamia shughuli hii tukufu, yeye na wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa. Endelea kuwapa uwezo wa kusimamia mambo haya. Wajalie wakuu wa wilaya na viongozi wote wa serikali katika nchi hii. Mwenyezi Mungu kijalie kheri chama kinachotawala nchi hii kiendelee kusimamia yale mazuri ambayo Rais Magufuli aliyaasisi. Mwenyezi Mungu uliyetukuka, tunakuomba kwa utukufu wako na uweza wako, umeifanya Tanzania kuwa ni nchi kimbilio, kisiwa cha amani, nchi yenye kupendeza. Endelea kujalia Watanzania hawa tuendelee kushikamana na kuwa pamoja na nchi yetu. Mwenyezi Mungu idumu katika amani, idumu katika utulivu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Na sasa naomba nimkaribishe Mchungaji Joseph Alesi Mtebe kutoka Kanisa la Africa Inland Church Tanzania, Diocese ya Mwanza, atuongoze kwa sala.
Mungu wetu, neno lako linasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Sisi wote Watanzania ni mashahidi wa namna ambayo rais wetu mpendwa marehemu John Joseph Pombe Magufuli alivyokucha wewe, alivyokupenda wewe, alivyoliongoza taifa letu kwa misingi ya neno lako. Tunakushukuru sana kwa ajili yake. Lakini pia Mungu, tunatambua wazi kupitia neno lako ya kwamba hakuna jambo linalotendeka chini ya jua lisilo na kusudi lako. Liko kusudi lako katika hili lililotokea katika taifa letu.
Sasa Mungu, tunakuomba ukatusaidie sisi Watanzania wote kulitafasiri kwa usahihi kusudi lako ili tubaki katika umoja na mshikamano wetu. Baba, utusamehe. Kuna mahali ambapo pengine hatujafanya vizuri, utaendelea kutusaidia sisi tukiwa taifa lako kutenda haki yako katikati ya maisha yetu. Baba, tunakushukuru sana. Wewe umerarua mioyo ya Watanzania. Unajua kwa kiasi gani watoto wako wamejeruhika. Unasikia maombolezo na vilio kila mahali katika taifa letu, na wewe uliyejeruhi, uliyerarua, utatuganga mioyo yetu. Tunakualika sasa uje ugange mioyo ya Watanzania. Sante kwa jinsi ambavyo umekuwa msaada mkubwa wakati wote. Amani yetu ni ushahidi wa kutosha kwamba wewe Mungu uko pamoja nasi wakati wote. Tunakushukuru sasa kwa ajili ya viongozi wetu ambao umeendelea kutupatia, lakini tunakushukuru kipekee kwa ajili ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo umemjalia neema sasa kuchukua kijiti hiki. Kibinadamu ni ngumu, lakini wewe Mungu ukisimama pamoja naye anayaweza mambo yote katika wewe umtiaye nguvu. Wasaidie wasaidizi wake, waziri mkuu, mawaziri wengine, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine mbalimbali, ili waendeleze na kuyaenzi yale yote ambayo kiongozi wetu aliyaelekeza. Ulimfanya kuwa mwanga mzuri na kielelezo kizuri kwetu, dira ya mafanikio na maendeleo ya taifa letu. Tunaombea sasa familia yake kwamba Mungu utaibariki kabisa. Mama Janet Magufuli anapoyashuhudia haya pamoja na watoto, utawabariki na utawasaidia kukuangalia wewe na msalaba wako Kristo. Naombea shughuli yote ya mazishi sasa, kadiri tunavyoendelea kuelekea Chato, wewe Mungu utaonekania safari zote, utatuonekania katika njia zote. Ni katika Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Asante. Kwa heshima na taadhima nimwalike Baba Askofu Charles Sostenes Sekelwa, askofu wa kanisa la CECT Diocese ya Ziwa Victoria, atuongoze kwa sala. Baba Askofu, tunaomba ziwe dakika 2.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36. Daudi akisha kulitumikia shauri la Mungu alilala na baba zake. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunaamini ya kwamba mtumishi wako rais wetu mpendwa amelala na baba zake kwa sababu amemaliza kulitumikia shauri lako. Mungu wa rehema, tunakutukuza sana kwa sababu ulimpa zawadi ya uhai, na zawadi ya uhai hii alitugawia hata sisi kupitia vipaji na vipawa vyake. Asante Mungu kwa sababu ulimleta kama binadamu, ulijua miaka yake ya kuishi hapa duniani na ulifahamu wakati na majira ya kuondoka kwake. Tunaweza kuwa na maswali mengi sana kama binadamu, lakini shauri lako halipingiki wala halikosei. Na sasa Mungu, kwa moyo wa shukurani tunakuja mbele yako kama neno lako linavyotuagiza katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 7, wakumbukeni wale waliowaongoza, waliowafundisha neno la Mungu, kwa kuchunguza sana mwisho wao, iigeni imani yao. Utusaidie Bwana kuiga mambo mema ambayo rais wetu alitufundisha hata nyakati taifa hili lilipopita katika shida ngumu sana ya magonjwa ya korona, tatizo la uchumi. Huyu alikuwa si rais tu wa nchi hii, lakini alikuwa ni mtumishi wako. Alitufundisha kukutegemea wewe na kusimama pamoja na wewe. Na sasa mtumishi wako amelala, amepumzika, roho yake iko katika mikono yako. Na sasa Mungu, tunaomba kwa sisi tuliobaki ya kwamba utabariki Mama Janet na familia yake yote, utabariki rais wetu mpendwa, wasaidizi wake wote, utusaidie na sisi viongozi wa dini kushikamana kwa pamoja, tupaze sauti zetu tukiliombea taifa hili na viongozi wetu. Mungu awape busara, hekima na maarifa katika kutuongoza kwa njia ya haki. Nikiweka mikononi mwako pia mipango hii yote ya mazishi ya kumsindikiza ndugu yetu na kiongozi wetu. Mwokozi mwema na mwenye huruma, ninaomba utusaidie na kutuongoza kila hatua, kama ulivyoanza nasi kule Dar es Salaam, Dodoma, Zanzibari na hapa. Ninaomba mkono wako mwema uandamane pamoja nasi hata huko Chato. Tuyafanye yote katika utukufu wako, na mwisho tunaahidi kukurudishia utukufu na sifa, maana ni wewe umeyafanya.
Tumeomba haya kupitia jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa kumalizia kwa dua na sala, nimkaribishe Sheikh Dipresh Dave, Sheikh wa msikiti wa Swaminarayan Hindu Mwanza. Karibu kwa dakika 2.
Shri Swaminarayan ભગવાનની જય, અક્ષર પુરુષોત્તમ મહારાજની જય, રાધા કૃષ્ણ દેવની જય, પ્રમુખ સ્વામી મહારાજની જય, મહંત સ્વામી મહારાજની જય, પ્રમુખ સ્વામી મહારાજ શતાબ્દી મહોત્સવની જય. We say, rest in peace. Peace is God. The true, the real, the eternal peace is to God. And is where our beloved President is at moment. He is watching us. He is blessing us. He is praying for us. He is praying for the nation. He is praying for the citizens. He is praying for one and all, for our health, wealth, and prosperity. We have gathered here, so let us, we all join together, unite, work hard, and make his dreams that he made for Tanzania to come true. Let us all fold our hands and join in this international Vedic peace prayer. Atha Shanti Patha. Hari Om. Dyohu Shantirantarikshagu Shantih Prithvi Shantirapah Shantirokhadayah Shantih Vanaspatayah Shantirvishwadevah Shantirbrahma Shantih Sarvagu Shantih Shantireva Shantih Sama Shantiredi. Jato yatah samihase tatanno abhayam kuru shannah kuru prajabhyo bhayanah pashubhyah vishwani deva savita durita diparasuva jadbhadrantanna asuva. Om Shantih Shantih Shantih. Shushantir bhavatu, sarvarishta shantir bhavatu. Atha Satsang Diksha. We are following with Lord Swaminarayan and Guru Mahant Swami Maharaj blessings from the Holy Scripture, Satsang Diksha. Swaminarayanam Sakshat Akshara Purushottama Sarvebhyam Param Shantim Anandam Sukhamarpayet. Swaminarayan Bhagwan ambaye ni Akshar Purushottam Maharaj mwenyewe atoe amani ya juu, heri na furaha kwa wote. Baraka za kimungu za huruma za Paramatma Parabrahm Swaminarayan Bhagwan daima ziwe kila mahali. Huzuni zote aina tatu za tabu, msiba, dhiki, mashaka na hofu ya wote vitangamizwa. Mtu yoyote asiweze kuwadhuru au kuwachukia wengine. Naomba kila mtu aheshimiane kila wakati. Waja wote wa BAPS Swaminarayan Sanstha tatha Hindu Union kujitoa duniani kote wameombolezea kifo cha rais wetu mpendwa, guru wetu Param Pujya Mahant Swami Maharaj. Amewaombea rais wetu na amebariki maendeleo yote ya Tanzania. Astu. Shri Swaminarayan Bhagwan ni jai.
Tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza kwa dua na sala. Waheshimiwa viongozi, wananchi, waombolezaji wenzangu, na hapa ndio tumekamilisha eneo hili la kumwombea dua na sala mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametangulia mbele ya haki. Asanteni.